Uhali gani msikilizaji wa simulizi nzuri kutoka Simulizi Club. Sauti inayopita masikioni mwako ni ya Fadhili Kirundwa. Leo tumekuletea riwaya mpya ya Tutaipapasa Uganda, Tujue Mtu Wetu Alipo. Mwandishi wa riwaya hii ni Ahmed Ramadhani Selemani, maarufu kama Jiriwa. Simulizi Club tunapatikana YouTube kama Simulizi Club. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Lakini pia tunapatikana katika mitandao mingine ya Facebook, Instagram. Huko kote usisahau kupitia akaunti yetu na kuifollow. Kila siku tunaweka kazi mpya. Lakini pia unaweza kuwasiliana nasi WhatsApp kupitia namba za simu 07 43 21 75 23. Simulizi Club, kisima cha burudani. Moja kwa moja tuianze riwaya hii ambayo imetukuka zaidi. Yalikuwa ni majira ya asubuhi na mapema, muda pekee ambao nakuwa tayari nimemaliza mazoezi yangu mepesi ya kuweka mwili sawa. Ni ada yangu kuamka alfajiri na mapema kwa ajili ya kukimbia kilomita 3 ama 4. Nilipenda sana kukimbia sababu nafahamu mbio ndizo zinazonifanya niwe na benki nzuri ya pumzi mapafuni mwangu. Ingawa nilikuwa mtu mzima, lakini Mungu alinijalia dongo zuri na imara, hivyo kunifanya nionekane mithili ya barobaro kila wakati. Nilishakivua kinyago changu, usishangae. Huwa navaa kinyago chenye rangi nyeupe kilicho na umbo ama sura ya farasi. Niliishi hivyo kwa miaka mingi sana. Niliishi nikiwa mafichoni kwa sababu ya mpango maalum ambao laitan nisingelifanya hivyo, pengine leo hii nisingelipata bahati hii ya kukusimulia haya yaliyomtokea mwanangu. Mwanangu aliye mgonjwa hospitalini, hospitali ya jeshi ya Lugalo. Ningeshalikufa zamani na hata kuiweka nchi hii roho juu, kwa kuwa hakukuwa kumefanyika utaratibu wote wa kuulinda usalama wa taifa hili. Tuachane na mimi. Huko mbeleni nitakujuza mengi kunihusu. Niko hapa leo kukusimulia yale yote yaliyotokea kumtokea mwanangu. Kama sitakusimulia wewe ndugu msomaji moja kwa moja, basi labda pengine unaweza kufahamu kwa kusikia kwenye vyombo vya habari ama vinginevyo kuhusu habari hii. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu leo habari yote ya kile kilichomtokea mwanangu hata kupelekea kuwa mgonjwa na kwenda kumsimulia Mheshimiwa Rais Ikulu jijini Dodoma. Na kwenda kwa sababu alinitaka niende nikamweleze sababu za mwanangu kuwa mgonjwa, tena ikiwezekana nimweleze hatua kwa hatua hata ikisababisha hivyo. Rais tokea alipozipata taarifa za mwanangu kuwa mgonjwa hakuwa na raha hata kidogo, na simu kwangu zilikuwa haziishi kamwe. Jana usiku ndiyo akanitafuta nifike Ikulu haraka sana ili nikamweleze sababu ya yote yale. Nilishajiandalia kifungua kinywa na nilishakuwa tayari. Nilishavaa suti yangu nyeusi zilizonikaa vizuri na kofia yangu ya kunikinga na jua. Nikiwa nimekamatia begi langu dogo na kulishika mkononi, niliyatazama majira tayari ilikuwa imeshafika saa 12:15 asubuhi. Hali ya hewa ya jiji la Arusha kwa kipindi hiki cha mwezi wa 5 unaokimbilia wa 6 ilinilazimisha kuvaa koti zito juu ya suti yangu. Lilikuwa na rangi ya suti yangu pia. Nilitoka nje ya nyumba yangu kubwa la kifahari ambalo limekuwa ni maficho yangu kwa muda mrefu, huku nikibadili kabisa jina hata watu wa mtaani naoishi wakanizoea kwa jina hilo. Nilijiita Peter Raphael Kitondo. Wengi wakawa wananikatisha na kuniita Mzee Kitondo. Jina hili hasa lilitumika eneo langu la makazi, lakini nikiwa mbali na eneo hili huwa najibadilisha majina tofauti tofauti, hasa niwapo kwenye shughuli zangu za kiusalama. Na si jina tu, bali tabia zangu. Kuna wakati nilijiita Mr. Black na kuna wakati nilijiita Mr. Robert. Lengo ama nia na madhumuni ya kubadilisha majina haya kwa mtindo huu ni kuhakikisha ninaendelea kujificha ili kazi yangu ifanyike kikamilifu zaidi. Natamani kuendelea kujificha, lakini sasa wakati wa kufanya hivyo umefika mwisho. Ingawa nitakuwa nikiendelea kufanya kazi kwa siri sana na mtoto yeyote yule nitakayempenda mimi. Niliingia garini mwangu na kujiweka nyuma ya usukani. Nilishafunga nyumba yangu, nilikuwa sina wasiwasi na usalama wa nyumba yangu, kwani kuanzia getini Hadi milango ya sarakandani yote ilikuwa ikifunguliwa kwa alama zangu za vidole na mboni ya jicho langu la kushoto. Hivyo hakukuwa na yeyote yule atakayeweza kuingia ndani ya nyumba hii pasipo idhini yangu, labda anikate kiganja changu, na hata akifanya hivyo bado atahitaji awe na jicho langu la kushoto lililo na uhai. Nilikuwa nikiishi Mbauda, hivyo nilitoa gari yangu taratibu kwenye viunga vya nyumbani kwangu nikiingia kwenye barabara ya Factory. Niliendelea kuendesha taratibu kabla hata ya kuongeza mwendo wangu, huku nikifikirisha akili yangu kuhusiana na hili lililotokea kwa mwanangu. Mwanangu alikuwa kwenye hali mbaya sana ya kupotelewa na fahamu zake. Ni siku 5 sasa tangu ifahamike fahamu zake zilipoweza kumkimbia. Hali yake kwa ujumla inasikitisha sana, ingawa madaktari bingwa wamesema uwezekano wa kuwa sawa kiafya upo kwa kiwango kikubwa. Hata hivyo bado nilikosa amani moyoni mwangu. Sasa nilikuwa nikiacha barabara Factory iendelee kwenda mbele, mimi nikiwa naingia kwenye barabara ya Eso, ambapo nilitembea kwa mwendo mfupi nikipita barabara ya viwanda na eneo lote la viwandani hadi nilipoipata barabara kubwa. Nilitembea kwa kasi zaidi juu ya barabara hii huku nikiendelea kufikiria namna nitakavyoweza kwenda kumhadithia Mheshimiwa Rais juu ya kile kilichoweza kutokea huko Uganda. Nilikuwa na uhakika wa kumweleza kila kitu, kwani kila alichokuwa kikifanya mwanangu wakati yupo nchini Uganda, ambako alikuwa kwenye operesheni ngumu ambayo hakuwahi kukutana nayo tangu awe jasusi wa kuaminiwa, nilishuhudia kwenye macho yangu mawili. Usishangae, twende tu utajua. Mwendo wangu haukuwa kubahatisha. Niliendesha kwa kasi nikiwa naipita barabara ya Nairobi iliyoko upande wangu wa kulia, kisha nikaja kupita barabara ya Mbauda iliyoko upande wangu wa kushoto. Nilikuwa ni mwingi wa mawazo kiasi kwamba hata sikuwa nazingatia sana nikionacho barabarani, hata kama sikutaka umakini wangu unipotee. Hata hivyo, kuna baadhi ya maeneo nilikuwa nikiyapita pasipo kujua. Nilijikuta nikipita kwa kasi St. Constantine International School, nikiwa tayari nimeshalipita muda mrefu jengo la Auto Express Tanzania Arusha. Kila nilipokumbuka safari nzima ya mwanangu tangu nilipompatia kazi hadi anaingia nchini Uganda, nilijikuta nikicheka tu mwenyewe. Hakika nisingependa kumpoteza mtoto huyu machachari mwenye kujua nini maana ya ujasusi. Ingawa anayo aina yake ya kipumbavu sana ya ufanyaji kazi, lakini ni mweledi mwenye kuhakikisha hatengenezi makosa ya kuifelisha kazi yake. Aanzapo kufanya kazi, unaweza kudhani kuwa hana mwendo mrefu, anaweza kuangukia pua, lakini ni hatari mno kama utaendelea kumwachia nafasi. Mawazo haya yalinifanya nijikute nikiendelea kupasua upepo wa kasi, nikifanikiwa kulipita jengo la Arusha Coffee Lodge by Elewana kabla ya kupita kwa kasi Arusha Coffee House. Sasa nikajikuta nikitembea kwa mwendo mrefu nikiutafuta uwanja wa ndege wa Arusha. Ndege maalumu niliyotumia kupaa nayo tokea jijini Arusha sasa ilikuwa imetamatisha safari zake baada ya kukunjua tairi zake na kuzikanyagisha juu ya uwanja wa ndege wa Dodoma. Gari dogo jeusi lenye vioo kivuli ilinichukua toka hapo, ikiwa ni gari maalumu niliyotumia kutoka Ikulu. Ilinichukua na kunipeleka moja kwa moja kwenye jengo la Ikulu jijini Dodoma. Nilikaguliwa kwa vifaa maalum vya kiusalama hadi wakaguzi walipojiridhisha, ndipo niliongozwa hadi ndani ya jengo husika. Niliongozwa na mtu maalumu aliyekuwa ameandaliwa kwa ajili ya kuniongoza hadi sehemu iliyopangwa. Nilifikishwa kwenye chumba tulivu kisicho na madirisha mapana ambayo yalifunikwa mapazia mapana yenye kuruhusu hewa safi toka nje kuweza kuingia ndani, lakini asiruhusu hata kivuli cha kitu kimoja kutoka ndani kuweza kuonwa au kuonekana na mtu aliyeko nje. Ingawa yalikuwa mepesi yanayoruhusu hewa kupenya, lakini uwezo wake wa kuficha kilichopo ndani ulikuwa ni mkubwa. Sikukuta mtu ndani ya chumba hichi. Zaidi niliona viti vyenye foronya laini vikiwa vimepangwa kuzunguka meza fupi ambayo humfika mtu tumboni akiwa amekaa. Nilisogeza kiti kimoja nikaiweka sawa suti yangu mwilini baada ya kuliondosha lile koti la kunikinga na baridi, kisha nikakivuta nyuma kiti hicho na kujikalisha. Hata hivyo sikumudu katika kukaa.
Nilisimama nikawa nazirusha hatua zangu ndogo ndogo kukizunguka kile chumba, huku tafakuri kubwa ikiwa kichwani mwangu. Sikuamini kama mwanangu angeweza kupata nafuu hata akaweza kusimama sawa sawa. Nakumbuka safari nzima ya mwanangu tokea alipotoka hapa jijini kuelekea nchini Uganda. Baada ya mimi kuona kile kilichokuwa kimetokea huko Uganda, zilikuwa ni vurugu kubwa zilizotokea ndani ya chuo kikuu cha Makerere kilichopo jijini Kampala, Uganda. Vurugu za wanachuo hasa waliokuwa wakichukua shahada ya sheria na udaktari kugomea namna mbovu ya ufundishaji toka kwa wakufunzi wao. Habari hile ilikuwa ni kubwa sana, iliyosababisha madhara makubwa kutokea, kwani miundombinu mingi ya chuo iliharibika hata kusababisha wanafunzi wengine kupata majeraha mabaya hata vifo. Nilimwambia mwanangu usiku wa siku hiyo lilipotokea tukio hilo kwamba aitizame habari hiyo kupitia runinga. Alitazama hadi mwisho, alisema hakukuwa na jambo lolote baya lililoweza kutokea ambalo lilipelekea mimi kumtaka itazame habari hiyo. Nilimwambia tulie, kwani nilifanya vile nikiwa na maana kubwa kabisa, maana ambayo ndiyo iliyomtoa mwanangu hapa nchini kwenda huko nchini Uganda. Mlango wa chumba hiki nilichopo ulifunguliwa. Niligeuka kutazama mtu aingiaye. Hakuwa mwingine, alikuwa ni Amirati Jeshi Mkuu. Alikuwa ni Mheshimiwa Rais Salhati Mapatano. Karibu The Shadow, karibu kae. Mbona uko juu mithili ya mkungu wa ndizi? Alinikaribisha Mheshimiwa Rais. Sikuwa na jibu la kumpa zaidi. Nilimtazama mithili nitazamaye kitu kisicho na umbo maalum. Mheshimiwa alikaa kitini nami nikakisogelea kiti nikakaa. Tulikuwa tumekaa katika mtindo wa nusu duara tukiwa tunatazama meza iliyopo mbele yetu. Habari yako The Shadow? Alinisalimia. Nilionekana mithili ya paka chatupu, sina uzito, sina wepesi. Hewala ya Mungu inami. Yangu ni salama binafsi, ila ya ndani ya familia yangu hayana usalama. Nilimjibu nikiwa simtazami usoni. Najua Hussein, kama umeamua kujitokeza mwenyewe na si mwingine yeyote, hii inamaanisha kabisa juu ya kile ukizungumzacho. Nini kikubwa kimetokea hata mwanao akawa mgonjwa hivyo? Aliongea Mheshimiwa Salhati Mapatano. Sauti yake tulivu yenye mvumo wa pekee mwishoni, huku akiwa na macho ya upole, alionekana kulelewa katika familia yenye maadili mno, yenye imani. Alivaa vazi ghali la suti ya rangi ya kijivu, huku akiwa amejitanda kwa ushungi wa rangi nyekundu kichwani mwake, mawani ya kusomea ikiwa surani mwake. Nilivua miwani yangu ya kusomea pia nikaiweka juu ya meza na kupikicha macho yangu kwa kitambo kifupi kabla ya kumtazama usoni. Yaliyotokea ni makubwa mheshimiwa. Lile jambo halikuwa kama nilivyolichukulia ama nilivyokuambia. Nilimeza mate kidogo kisha nikaweka tulivu kabla ya kuendelea. Ile ilikuwa ni vita, tena ikiwa kama vita ya kupambana na taifa mheshimiwa. Sasa jenga picha, jeshi kubwa la waasi linaloshirikiana na baadhi ya wanajeshi wasio waaminifu wa nchi ya Uganda wapambane na mtu mmoja. Halafu ni kama alijua ni mtu gani anaingia nchini mwao kwa lengo la kwenda kufanya msako ule. Nilitulia baada ya kengele maalum ya mlangoni kulia. Mheshimiwa alinitazama kidogo machoni, kisha akabonyeza kitufe kilichopo chini ya meza kwa upande wake. Mlango ulipofunguka, waliingia watumishi wawili wakiwa wamebeba vyombo vya kuhifadhia chakula. Viliwekwa juu ya meza, vikaandaliwa. Nadhani ilikuwa ni kwa ajili yangu, kwani baada ya kuandaliwa vilisogezwa kwangu na yeye akisogezewa kikombe cha kahawa. Karibu sana The Shadow. Leo nimewaagiza wahudumu wangu kuandalia chakula ukipendacho. Nadhani muda wa chakula huu sasa. Kula, ukimaliza kahawa yako nyeupe iko tayari. Nilitabasamu baada ya kukiona chakula kile nikipendacho kweli. Usishangae mama kuniandalia chakula nikipendacho, ukajiuliza amejuaje kwa mimi napenda chakula hiki na kile. Mimi ndiye mtu pekee kwenye taifa hili niwezaye kuwa karibu na rais muda wote ule. Usalama Wa taifa hili na ujua kuanzia kona mashariki hadi kusini. Hakuna chochote kihususho usalama na wala nisishindwe kukifahamu. Nimekuwa mwana usalama kwa miaka mingi, kulitumikia taifa kwa ari na nguvu kubwa. Nilikuwa tayari kupoteza maisha kwa ajili ya kuulinda na kufanya usalama wa taifa hili kuendelea kuwa ni wasiri sana. Mimi ndiye muasisi wa kitengo cha siri cha SSA ndani ya shirika la kijasusi hapa nchini. Kitengo ambacho chenyewe kinaendelea kuwa siri kubwa kisijulikana na mtu yeyote aliye na nje ya kitengo hiki. Kitengo ambacho kimekuwa msaada mkubwa kwa taifa hili kiusalama. Jina langu ni Hussein Bakari Babu. Wanangu wote walizoea kuniita Father Babu. Nasema walizoea kuniita Father Babu kwa sababu kwa sasa hakuna hata mwanangu mmoja anayeamini kama niko hai zaidi ya huyu aliyekuwa amekwenda nchini Uganda, ambaye nilimweleza kuwa mimi ni nani, ingawa haikuwa rahisi. Ila wote waliosalia wanaamini kwamba nilipoteza maisha kwenye lile shambulio baya kabisa lililotokea hapa jijini Dodoma miaka 5 iliyopita. Nililazimika kujiua machoni na akilini mwao kutokana na kazi nzito niliyokuwa nimepewa na Mheshimiwa Rais aliyekuwa madarakani wakati huo. Kazi niliyotakiwa kuifanya mimi mwenyewe bila kumshirikisha kijana yeyote yule, na ilikuwa ni kazi iliyoniweka karibu zaidi na hayati John Pomela anayeaminika amepoteza maisha kwa maradhi ya moyo. Haikuwa kazi nyepesi, ilikuwa ni kazi ngumu mno ambayo ilinifanya nikawa mgonjwa kwa vipindi tofauti tofauti, hata nikaamini ningekufa nikiwa bado sijatamatisha kazi hiyo. Msitie shaka, baada ya Mwenyezi Mungu mtukufu, mwanangu, nitakuja kueleza kazi hiyo kutokea nilipopewa na hayati John Pomela Ikulu pale Magogoni hadi nilipoweza kuitamatisha kwa ushindi mkubwa. Kote huko nilikuwa nikitumia majina tofauti tofauti, hasa ninapotakiwa kuongoza vijana ama kuwapangia vijana wetu kazi yenye kuhitaji umakini mkubwa. Niliwahi kujiita Mr. Robert, niliwahi kujiita Mr. Black. Pamoja na kujiita majina hayo yote, hivyo Mheshimiwa Rais ameendelea au anaendelea kuniita The Shadow. Anazo sababu zake binafsi, hivyo sikuzijua. Utakula kwanza kisha unihadithie kilichotokea Uganda, au utanihadithia huku ukiwa unaendelea kula? Aliniuliza Mheshimiwa Salhat. Nilimtazama nikiwa kwenye tabasamu langu lililotoka kukirimiwa kwa chakula nikipendacho. Nikamwambia kuwa ningemhadithia huku nikiendelea kula, kwa kuwa simulizi yenyewe ilikuwa ndefu na ngumu kuelezea. Mheshimiwa alikivuta kikombe chake cha kahawa karibu, akapiga funda moja kisha akakirejesha chini akinitazama usoni. Nilianza kula huku nikianza kumhadithia. Tukutane sehemu ya pili.